Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba baada ya Hamisa Mobetto kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mshikaji ambaye kwa jina la Kevin, tunaambiwa na tunaelezwa kwamba kwa upande wa Harmonize jambo hili limeonekana kuwa chungu sana, limekuwa chungu kama shubiri, limekuwa chungu kama shubiri, ambapo tunaelezwa kwamba bwana Hamisa Mobetto tayari kuolewa na jamaa huyu. Sasa unajua wabongo bwana, baada ya kuona Harmonize pamoja na Hamisa wako karibu, wameweza kuconnect dot na kusema kwamba jambo hili limeweza kumfanya Harmonize asiwe na furaha, au sio bwana? Ambapo tunaona tayari jamaa huyu ameshatua Tanzania na pia aliulizwa maswali mengi, lakini pia anasema kwamba yeye ana imani kabisa kwamba ni kweli nimemtolea posa Hamisa, nasubiri utaratibu wa mahali nimuoe kabisa. Maana ni kwamba anamaanisha kwamba yeye tayari ashatoa posa. Kwa hiyo bado mahali, kwa mahali anasubiria utaratibu, ukishakamilika basi atamuoa kabisa. Kwa hiyo watu wakasema kwamba kwa upande wa Harmonize hili jambo linaonekana kuwa gumu sana, na kwa namna moja ama nyingine limeweza kumfanya Harmonize mpaka aweze kubadilisha muonekano wa nywele. Maanake ni kwamba alikuwa anategemea pengine labda angekuwa na Hamisa mambo yangezidi kuwa mazuri, lakini kwa upande wake tunaona mambo yameonekana kuwa magumu. Sasa maoni yalikuwa kama yafuatavyo baada ya watu kuona Harmonize ni kama hana furaha. Mmoja anasema jamani, sio vizuri, mwisho mnamweka best friend wake Harmonize mpenda kiki, kwa nini mnamfanyia hivi Harmonize? Mmoja akasema last slide jamani sio nzuri, kwamba slide ya mwisho sio nzuri. Mwingine anasema kwamba slide ya mwisho yuko Harmonize. Mwingine akasema hajasema ametoa mahali, amesema the matter ni between yeye na Hamisa. Bongo nyinyi mnapenda kukuza mambo da. Haya, mwingine anasema sijui tumwambie ukweli ama au tumuache. Haya, mwingine anasema sasa Harmonize, umemweka wa nini? Au sio bwana? Amesema sasa Harmonize umemweka wa nini? Acha ujinga kumuita BFF, ndio kusema alikuwa anamtaka au mwenzetu hujui kirefu cha BFF, tunaweza toka kuelekeza pia. Akisema kwamba aache kusema kwamba pengine kuitwa BFF Hamisa labda alikuwa anamtaka Hamisa. Dondosha maoni yako, uniambie. Mwingine sema amejua kumkomesha Lulu aache kuropoka, God's time is the best, kwamba huu ni wakati sasa wa Hamisa Mobetto kumuonyesha Lulu kwamba yeye sio level yake kabisa, na kwa sababu walikuwa wanagombania, wanagombana katika mitandao ya kijamii, afahamu kabisa kwamba hamwezi Hamisa Mobetto. Una maoni gani kuhusiana na Harmonize baada ya kugundua Hamisa na kuolewa? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.